Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya MATHEOSTECH mwaka jana ilitimiza miaka 5, na katika hilo tulikaa tukajadili, tukasema basi katika kidogo ambacho tumekipata katika miaka ile 5, basi tutoe kidogo kurudisha kwa jamii, maana tunaamini kupitia njia hiyo basi na tutabarikiwa kupata zaidi. Lakini vile vile tumelifanya hili kwa nia njema na ya dhati kabisa ya kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wewe Mheshimiwa mbunge ambaye wazi wazi mara zote hata tunapokutana unakuwa tushauri vyema kabisa namna ambavyo ya vijana kuweza kuunga mkono nchi na kusaidia katika maendeleo ya nchi kwa ujumla. Tunashukuru pia wadau wengine ambao kwa namna nyingi wametuwezesha kupata kufikia shule hii. Nadhani tulianza miezi mingi nyuma kwanza kuzunguka, tumezunguka shule kadhaa, na shule ambayo ya kwanza tumeipata, baadaye ikapata msaada tayari ile, basi tukaja tukapata shule hii na Mama Salama pia alituomba pia tuangalie shule nyingine ile tuisahau jina ambayo tuliitembelea Ruvu, wameshapata, basi hilo ni swala jema sana. Okay. Kama alivyosema mwenzangu pale ametupa challenge kwamba sasa yeye ameshatoa msaada kule na amefikiria zaidi pia kujitoa hapa, na sisi tukuahidi Mheshimiwa mbunge kwamba katika mipango yetu yote ya kurudisha kwa jamii, hasa hasa mwaka huu, sisi bado tuko jimboni kwako na bado tutaendelea kukusupport. Mheshimiwa mgeni rasmi, gharama ambazo tumetumia katika mradi huu ni kama alivyosema mwalimu mkuu wa shule ni takriban milioni 16 ambao tumewezesha kufanikisha mradi huu. Lakini vile vile mgeni rasmi, kabla sijamaliza, nipende kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati ya moyo kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo inajitahidi kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, hasa kama sisi vijana ambao ndio kwanza tunaanza, miaka 5 bado tunachanga sana.
Ndugu yangu Gilbert, tulikutana siku nyingi sana. Makutano yetu yalikuwa ni makutano ya kuzungumza maendeleo, makutano ya kuzungumza jinsi gani anatusaidia watu wa Chalinze. Kama ilivyoelezwa mwanzo, tulipokuwa tumekubaliana na Bwana Gilbert mwanzo, ilikuwa ni akatusaidia katika shule moja inaitwa Moreto ambayo iko Lugoba. Lakini tulipokuwa kwenye mkutano mkuu wa wilaya wa jimbo, tulilisema juu ya changamoto zilizopo katika shule ile. Naibu Waziri Mkuu ndugu Doto Biteko alielekeza TANESCO iende ikafanye utatuzi wa kero hiyo katika shule hiyo. Na kweli binafsi yangu nataka nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Dr. Doto Mashaka Biteko. Ile kazi aliyowatuma watu wa TANESCO imekamilika. Shule inawaka umeme sasa, na changamoto zile ndogo ndogo ambazo zamani zilikuwa zinajitokeza kutokana na kukosekana kwa umeme sasa zimekwisha. Lakini sisi kama wanachalinze, kwa kutambua kwamba tunahitaji sana huduma inayotolewa na MATHEOSTECH, nilizungumza tena na ndugu yangu na kumuomba kwamba tunayo shule tumeanzisha ambayo ina uhitaji huo, nao bila ya jizi wakasema tuko tayari kwenda kufanya shughuli hiyo. Leo kwa ushuhuda wa maneno yenu nyinyi wenyewe, maana mimi nionyeshwa mengine kwenye mtandao, nataka nitumie nafasi hii kwa niaba ya halmashauri, lakini pia kwa niaba ya watu wa Chalinze kukushukuruni sana kwa msaada wenu mkubwa uliokuja. Mmefanya jambo kubwa, jambo la kiungwana, lakini kubwa zaidi ni kwamba mmefanya jambo lile bila sisi kama halmashauri kutoa hata shilingi 10. Huu ni moyo mkubwa sana ndugu zangu.
Hizo taa zilizofungwa hapo na kwa huu mwanga unaotokea, ndugu zangu, nataka nikwambieni, mbunge wenu hapa mimi nitagombana na mkurugenzi. Nifunge taa hizo hapa mkurugenzi sijui hata shilingi 10,000. Hiyo haiwezekani. Lakini hao wenzetu hao wameona wafanye hilo, lakini pia wamesema wataendelea kufanya hivyo. Kubwa zaidi ndio kwetu sisi kama wanachalinze ni moja tu, kuenzi mchango wao huu mkubwa. Hilo tukienzi mchango huu tutawatia moyo na tutawakaribisha tena. Lakini kama sisi kesho wanakuja hapa kuja kuangalia maendeleo ya shule, wanakuta taa zote zimevunjwa, hizo sola zenyewe hata hazitamaniki na mambo yenyewe hayakwendi vizuri, vijana wetu wamefeli, kwa kweli tutawashusha sana ile moyo wao wa kuendelea kusoma. Kwa hiyo nikuombeni sana jamii yote ya Chalinze, kuanzia walimu, wanafunzi, wazazi pamoja na sisi viongozi, kuangalia jambo hilo walifanyia kubwa na kulienzi katika heshima ambayo inatakiwa kufanyika.
Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote uongozi wa shule unapenda kutoa shukrani za dhati kwanza kabisa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutufikiria kutujengea shule, tena shule yenye miundombinu bora kabisa katika eneo hili letu hili la Makondomengi, kitongoji cha Msolwa. Kiukweli Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi sana na chenji inabaki. Hii imesaidia kuongeza hali ya ujifunzaji kwa wanafunzi wanaotoka eneo hili ambao kimsingi walikuwa wanasafiri umbali mrefu kufuata shule za sekondari zilizokuwepo ambazo zilikuwa ni Mdaula Sekondari na Chalinze Sekondari, na hii iliongeza utoro kuwa mkubwa katika shule hizo. Pili, tunapenda kukushukuru sana wewe mwenyewe kwa jitihada zako binafsi hasa katika kuboresha mazingira ya usomaji na ujifunzaji katika shule zetu kwenye jimbo na halmashauri yetu, hata ukaweza kutafutia wadau na wafadhili wa miradi mbalimbali ukiwemo mradi huu mkubwa wa umeme wa sola toka MATHEOSTECH katika shule yetu. Mradi huu wa umeme wa sola utasaidia sana katika kuinua kiwango cha ufaulu katika shule yetu, kwani sasa tunaweza tukaweka utaratibu hata wa wanafunzi kukaa katika kambi kwa vidato vya mitihani kidato cha pili 2024 hapo mbeleni. Aidha, itakuwa rahisi kwetu kufanya maboresho mengine ya kitehama kama vile kuweka photocopy machine, kompyuta, projector na vinginevyo ambavyo tutavitumia hapa hapa shuleni kwa kuwa sasa tuna nishati hii wezeshi ya umeme wa sola. Hivyo basi tunaendelea kuomba misaada kutoka kwa wahisani mbalimbali ili watusaidie upatikanaji wa vifaa hivi, maana sasa tunao uwezo wa